Amen. Haleluya. Haleluya. Na jambo moja natamani tukumbushane jambo moja fupi tu kwa habari ya mambo ya kufahamu kwa habari ya shukrani. Mambo kama manne nakupatia ya kuyafahamu kwa habari ya shukrani. Mambo ya kuyafahamu kwa habari ya shukrani. Mambo ya kuyafahamu kwa habari ya shukrani. Sema mambo ya kuyafahamu, nikusikie, kwa habari ya shukrani. Tena nikusikie, mambo ya kuyafahamu kwa habari ya shukrani. Kitabu cha Zaburi, Zaburi 118 na mstari wa 21 ndio andiko ambalo Mungu alinipatia nilipokuwa nikitafakari kuhusu ibada hii. Zaburi 118 mstari wa 21. Naomba tufike pale tusome kwa sauti kubwa. Hili ndio andiko limebeba theme ya ibada hii. Sawa? Zaburi 118 mstari wa 21. Yaani na muda mchache, kwa naomba unisikilize kwa makini na kwa moyo wako vizuri kabisa tuweze kuelewa kitu kimoja vizuri sana. Anasemaje hapo?
Nitakushukuru kwa maana
Sijawasikia washirika wangu. Moja, mbili, tatu, anasemaje?
nitakushukuru kwa maana nawe umekuwa wokovu wangu.
Rudia tena kwa sauti kubwa.
Nitakushukuru
Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Nitakushukuru kwa maana umefanyaje? Nawe umekuwa wokovu wangu. Hili neno nitakushukuru, kwa tafsiri zingine kuna namna ambavyo imetafsiriwa. Natamani tusisome hizo tafsiri alafu tupate maana ya kushukuru vizuri pale. Sawa? Haya. Nitakushukuru kwa kuwa umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Kwenye King James Version anasema kwamba I will praise thee for thou hast heard me and art become my salvation. I will praise thee for thou hast heard me and art become my salvation. Sasa hapa ametumia neno praise, sio thank, praise. Kwa hiyo hii nitakushukuru kwa maana nyingine kwamba fanyaje? Nitakusifu. Kwa andika hapo nitakushukuru, kushukuru maana yake nifanyaje? Kusifu. Umeona? Nitakushukuru maana yake nitakusifu. Kwa sababu ibada ya kumshukuru Mungu maana ni ibada ya kumsifu Mungu. Na nini maana ya kumsifu Mungu? Labda kuna maana ambayo ungeweza kuelewa maana ya kumsifu Mungu na labda ile kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ni kumsifu na kumwabudu Mungu. Tunaposema kwa habari ya kumshukuru Mungu, kushukuru ndani mwake kuna kusifu na kuna kuabudu. Ile kusifu, moja jambo ambalo nimelielewa ni kwamba kusifu ni kutambua yale ambayo Mungu alikufanyia, anakufanyia au atakufanyia. Maana ya neno kusifu ni kutambua yale Mungu alikufanyia, anakufanyia sasa au amekufanyia na yale atakufanyia. Maana ya kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu, maana ya kumsifu Mungu ni kutambua, kuelewa yale ambayo Mungu amefanyaje, alikufanyia au anakufanyia au amekufanyia au atakufanyia. Kwa hiyo kuna dimension ya kumsifu Mungu kwa yale ambayo Mungu amekutendea. Umefanya hili, siwezi kueleza. Amefanya, ndio maana anasifu. Kwa kuna level ambayo ukawa unamsifu, unamshukuru Mungu kwa kuwa amefanya jambo fulani, kwa kuwa amekutendea jambo fulani, kwa kuwa amekufanyia kitu fulani. Hiyo ni nzuri na ni sawa kabisa. Na kwa kweli Mungu anapenda kusifiwa kama ambavyo mwanadamu yeyote yule huwa anapenda kusifiwa. Si ni kweli? Watu wote wanapenda kusifiwa. Hata mimi mchungaji wako napenda kusifiwa. Kwa hiyo mtu akiniambia mchungaji umependeza, na furahi, I feel good, eh? Najisikia raha. Wewe je? Unapenda pia kusifiwa. Kwa hata Mungu pia Huwa anapenda kusifiwa, anapenda atambuliwe kwa yale ambayo amefanya. Hata baba tu wa duniani akimletea mtoto wake zawadi, atamani mtoto aseme, hata kama hawezi kumrudishia au kununua, lakini aseme tu hata neno asante. Ndio maana neno asante, yaani hata kama huwezi kufanya kitu, lakini asante, I appreciate, I recognize, asante. Kwa hiyo I will praise thee, maana yake jambo la kwanza kabla ya kumshukuru Mungu ni kumsifu, kutambua yale ambayo Mungu ametufanyia. Na moja ya namna utatambua Mungu amekufanyia ni kwa kuwa mtu wa kutafakari, kuwa mtu wa kukumbuka. Mshirika wangu, nitaka kuambia jambo moja leo ambalo natamani uondoke nalo hapa kanisani, jifunze kuwa mtu wa kukumbuka. Hebu andika sentensi. Kujifunza kuwa mtu wa kukumbuka. Watu wengi huwa wamshukuru Mungu kwa sababu ni wepesi kusahau, na haya maisha jinsi yalivyo, wengi huwa wanajikuta kwamba wanasahau, lakini ukikumbuka utaona sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Mtu mwenyewe ukimwambia amshukuru Mungu anashindwa kutafakari sababu anasahau. Leo tunavyoongea hivi, tarehe 1, tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka jana, nikupe tu scenario fupi. Mwaka jana tarehe 2 mwezi wa 3 2024 haukuwa hapa, yamkini haukuwa unaifahamu ABC. Nikushangaze, haukuwa unanifahamu hata mimi mchungaji wako. Ila mwaka huu tarehe 2 mwezi wa 3 you have a pastor mbele yako kama mimi. Mwingine mwaka huu, mwaka jana alikuwa yuko advance, anajiandaa na NECTA. Sasa hivi yuko chuo, havai tena uniform, amesahau. Kuna mwingine ambaye mwaka jana muda kama huu yamkini alikuwa na struggle na tabia fulani, ila mwaka huu amesahau kabisa kwamba hizo tabia zilikuwa, ila anashindwa kukumbuka. Nakumbuka moja kitu ambacho Mungu alikuwa ananisaidia wakati navuka tabia ambazo zilikuwa zinasumbua ni kujifunza kumshukuru Mungu. Nikamwambia Bwana, nakumbuka ilikuwa haiishi wiki sijarudia tabia fulani, ila sasa hivi ninavyoongea Mungu na miezi, Bwana umenisaidia kuvuka na kushukuru. Ni mangapi ambayo Mungu ametuvusha, ametutendea, tunasahau. Alafu moja kitu ambacho shetani anakifanya ni kufanya mtu awe kusahau. Siku moja baba akasema hivi, kuna mtu alimuombea ambaye zaidi ya miezi 3 alikuwa aendi chooni. Umesemaje? Miezi mingapi? Alikuwa hawezi kujisaidia haja kubwa. Inafika kabisa anajisikia hali ya kwenda kujisaidia, ila akienda hamna kinachotoka. Miezi mingapi? Ila ninavyoongea na mtu mmoja hapa jana tu au hata asubuhi ya leo kaamka. Kwa hiyo muda mwingine unapoenda toilet, unamwambia Bwana asante, mwili wangu uko vizuri kabisa. Kuna mwingine hapa tangia mwaka uanze hajameza hata kidonge. Ukimwambia kwa nini hajameza kidonge, Bwana sisi kanisani kwetu sisi tuna afya, tunajifunza kuhusu afya ya kiungo, hatumwagi sisi. Haipo kusema kwamba haumwagi. Kuna Mungu ambaye akupatia afya. Kuna Roho Mtakatifu ambaye anafanya afya yako inauishwa kila siku. Kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kwamba hata kabla ugonjwa hujaja anauisha mwili wako. Sasa anapouisha mwili wako unabidi umshukuru. Haya ama wewe hujatambua. Kwa mfano kansa. Kansa huwa haitokei siku inaonekana. Kansa huwa kaa muda mrefu sana haija kuonekana. Mtu aliyeokoka ambaye ana Roho Mtakatifu, yamkini dalili fulani wewe unataka uipate ya maumivu fulani tumboni, kumbe ilikuwa ni kansa ya utumbo. Ila Roho Mtakatifu akaishughulikia ile mapema sana, wewe ukasikia maumivu kidogo ndio kaanza kusema ah, jamani jamani, haya maumivu yanatoka wapi? Kumbe ni Mungu tayari ashakushughulikia kansa fulani, ila ile tu kwamba hujaona. Natamani mtu mmoja atambue hili jambo kwamba tunapaswa kuwa watu wa kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Amen.
Aidha tumeona akifanya, tujaona, tunamshukuru Mungu. Amen.
Amen.
Hivi ndio namna ambavyo Mungu anakulinda wewe. Mungu alikufungua macho uone barabarani kuna aina gani za roho ambazo zimemwagwa ili watu wapate ajali. Ila wewe unasafiri tokea kanisani kwenda nyumbani salama. Kwa mwingine anatembea hii barabara, hii barabara imejaa magari mengi. Unakuta ghafla anatembea pembeni, ghafla bodaboda anapita, unastuka. Ile kustuka unafikiri labda ni bodaboda amepita, kumbe ni Roho Mtakatifu amemsukuma bodaboda pembeni yako. Kuna malaika ambaye anakulinda kabisa, mbele bodaboda hajakukanyaga mguu. Sasa usipokuwa mtu wa kukumbuka, watu wengi wanasahau. Kwa maana Mungu akamwambia vijana akasema kwamba mkumbuke muumba wako. Kwa sababu gani?
Kwenye ujana mambo unayokutana nayo na kufanya ukamsahau Mungu. Pressure za maisha. Najua wengi hapa wapo Kampala. Ukimaliza chuo unakuta na pressure za maisha ambazo unakuta kabisa, yani unasema hivi hivi, mara mwisho nimepata hela ni lini? Hela ambayo ni ile kama boom ile. So sasa unapata boom na unaambia una mambo ni mazuri eh. Na unakuta kama hela ile kama boom haiji mfukoni. Ila unaishi mdogo. Mambo maisha yanasonga kabisa eh. Kuna watu hapa ambao ukuta wiki nzima hana hela ya vocha. Ila siku ambayo vocha tunamwambia Mungu, leo sasa nimepata vocha, nimeingia mtandaoni leo. Oh, Bwana asante. Watu wamshukuru Mungu kwa vitu vidogo kama hivyo. Sasa nataka mpaka Mungu afanye jambo fulani, Mungu amletee mume ndio aanze kumshukuru. Ila kabla hajapata mume hajifunzi kumwambia Bwana nakushukuru kwa kuwa nakuamini Mungu wangu. Asante kwa kuwa utanipatia mume mzuri. Utanipatia mke mzuri. Unajua wasema shukrani ni kama prophecy, unatabiri. Kwa kuna mtu anataka kumshukuru Mungu, hata leo hii tunachofanya mahali hapa tunatabiria maisha yetu. Wewe unataka kabisa unamshukuru Mungu mahali hapa, kumbe unatabiria kesho yako. Ndio maana ni mtu wa ajabu sana ambaye ashaye kutambua habari ya kumshukuru Mungu. Mwezi uliopita tarehe 15 nilikuwa nimeamka asubuhi kwenye maombi. Sasa nikaanza kumshukuru Mungu. Unajua muda mwingine unapoanza kumuomba Mungu, kama una prayer point anza kushukuru. Pastor huwa anakosa maombi ya kuomba, naomba dakika 10 na lala. Sababu gani? Haujawahi kuanza maombi yako kwa kumshukuru Mungu. Kama umeobserve hapo vizuri, hapa kanisani hatuna maombi ya utakaso. Sijui anaanza maombi. Wapendwa, naomba tujitakase kwa damu ya Yesu. Yamkini wiki hii tanzia Jumatatu hadi Jumamosi umefanya mambo ambayo yanampendeza Mungu, naomba tujitakase kwanza. Haya mambo tunayo sababu gani? Kwenye kumshukuru Mungu na kusaidia uelewe kwamba yani ni zaidi ya kujitakasa. Kuna nafasi ya kujitakasa, I don't know it. Lakini unapomshukuru Mungu kuna namna ambavyo moyo wako unafunguliwa kutazama kwamba hata wiki hii nimekuwa mzima si kwa sababu ya utakatifu wangu. Nimekuwa mzima sio kwa sababu ya kujitunza kwangu. Unajua kuna mwingine ambaye anafikiri labda ni kwa sababu ya mifungo yake mingi. Ushapata watu ambao hawawezi kulala mpaka wameomba saa moja. Pastor, yani usiku nilikuwa na vita kweli. Nikaomba, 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 nikalala. Ila kuna mwingine ambaye anafika kwa anasema thank you Lord Jesus. Huyo ashasafiri. Ila kuna mwingine ambaye huo usingizi mpaka upate. Saa nane, mpaka saa nane mkute saa nane bado yupo anaangalia. Anaangalia mabati, anajua kwamba kumbe pale juu kuna bomba za blue. Okay. Hata moja haiwaki vizuri pale. Yaani anaangalia symbol, kumbe kuna sehemu pale pametoboka. Hapo anatafuta usingizi haupati. Ila wewe my brother, my sister, ukifika kitandani hata wewe uelewaji vipi? Pa, ushalala. Kwa sababu ya kumshukuru Mungu. Usisahau vitu kama hivyo, watu wa Mungu. Ni vidogo sana lakini vina umuhimu mno. Na unapojifunza kumshukuru Mungu kwa vitu vidogo, ndivyo ambavyo hata vile vikubwa Mungu anaanza kukuamini navyo. Asiye mwaminifu kwenye vitu vidogo hawezi kuwa mwaminifu kwenye makubwa. Mimi sipomshukuru Mungu kwa ajili ya washirika wangu nyinyi ambao nawaona hapa. Siku Mungu akinipatia kanisa la watu 50,000 nitamshukuru Mungu. Yaani nitakuwa ni mnafiki sasa. Mtu ambaye ana shukrani anaanza kutambua kwenye mambo madogo madogo ambayo Mungu ametenda. Watu wa Mungu, tujifunze kukumbuka. Zaburi 63 mstari wa 6. Daudi kilichofanya amshukuru Mungu ni kwa sababu alikuwa anakumbuka. Alikuwa anakaa chini anakumbuka, anamwambia Mungu, umenitoa kule ambapo nilikuwa ni mtumwa. Mungu umenitoa kule ambapo mimi nilikuwa nachunga kondoo. Leo hii Bwana umenifanya kuwa mfalme kwa watu hawa. Ndio maana akamwambia Mikali, akasema kwamba Mikali, yaani unaponiona namsifu Mungu hivi kwa sababu huyu Mungu ambaye unaniona namsifu hivi alimtoa baba yako akaniweka mimi, acha nimchezee. Hata kama nguo yangu imeanguka, ila acha nimchezee. Zaburi 63 mstari wa 6. Zaburi 63 mstari wa 6. Zaburi 63 mstari wa 6. Ninapokumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku, maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza. Hebu tusome pamoja kuanzia mstari wa 6 pale. 1, 2, 3. Anasemaje? Ninapokumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku, maana wewe umekuwa msaada wangu, Na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza. Umeona? Kwa akifika kitandani anaanza kukumbuka. Akumbuka kwamba alianza chekechea, leo yupo chuo kikuu. Hata kama ratiba ya siku nzima imemchosha, ila anakumbuka. Anakumbuka kwamba mwaka jana muda kama huu yamkini kwa jambo kwa analipitia gumu mno, ila amelivuka. Anakumbuka kwamba yeye hakuwa mtu wa kusoma vitabu, ila saa hizi hawezi kupita wiki bila kusoma kitabu. Na siku kusoma kitabu anajisikia vibaya kabisa, sema hivi, yani wiki hii pastor nisamee, yani sijawa serious na wiki hii. Ila akumbuki vitu kama hivyo kwamba hiyo tabia hakuwa nayo kabisa. Hakumbuki kwamba hata kuomba saa moja alikuwa hawezi. Ila saa hizi anaweza kaingia kwenye maombi akaomba hata masaa 2.5, hakumbuki. Hata kama ni nusu saa bado, ila hakumbuki kwamba zamani alikuwa yeye maombi yake ni maombi ya chakula, ya kulala, hana maombi zaidi ya hapo. Ila saa hizi ataamka asubuhi, cha kwanza atatafuta kuomba Mungu hata nusu saa tu kabla hajatoka chumbani kwake. Napokaa kitandani mwangu nakumbuka. Kuikumbusha ni issue intentionally, yani sio kwamba unakumbuka, yani kuna vitu ambavyo utakumbuka automatically, yaani vile ambavyo inabidi ukae unaanza kujikumbusha, najikumbusha mimi Ebeneza, najikumbusha kwamba miaka 10 iliyopita nilikuwa niko form 3. Najikumbusha kwamba okay, siku nadhani kwamba nitafika Dar es Salaam, nitafika sehemu ambayo nitakuwa ni mchungaji na washirika hapo chini. Yaani okay, Mungu, kumbe hata hii kuwa hivi mmenipendelea namna hii Bwana. Najikumbusha, nakumbuka. Jambo la pili nasema hivi, na kutafakari. Pale mstari wa 6, napokumbuka kitandani mwangu na kutafakari. Kwa hiyo unapotafakari inakusaidia kumsifu Mungu kwa maana, kwa kumaanisha. Unaposema kwamba asante Yesu kwa kuwa ni mwema, ile unaposema asante Yesu inabidi ufikirie kichwani mwako, hivi ni wema upi ambao Mungu amenitendea mimi, sio kucheza na kutoa jasho. Unajua tumekuwa na watu ambao wana zile praise and worship, kazi yake yeye ni kupiga pale step. Alafu unaanza issue ya step, jamani, sio mpaka mtu acheze pale step pale mbele uje step ya mtu. Unajua kumsifu Mungu na step yako mwenyewe tu yani, eh? Unakuta upo tu hivi yani. Kuna kitu ndani yako kanacheza, anambia Bwana, asante Yesu kwa rehema zako. Yaani unakuta kuna mtu ndani mwako anacheza. Yaani unajua kucheza kwa sanzie kwenye huu mwili. Inabidi patoke ndani, afu pakitokea ndani, unakuta huko nje watu wanasema mbona jamaa atoa jasho sana. Hawakuelewi kwamba unakumbuka kwamba Bwana ulinifanyia hivi, umenivusha pale, Bwana umenitendea na hiki tena. Oh, asante, asante. Sasa wewe unaanza tu upande huu upande huu Unajua siku hizi kanisa la siku hizi ambavyo kama yeye uta hapo na wale anafanya ndio yupo. Yule anafanya kabisa hivi yani kwa kumaanisha, ila moyoni mwake hakuna anachotafakari, ila nje nataka niambie pale ile zinaitwa nini zile gospel ama piano, unakuta sasa yuko yani ila ndani mwake hakuna anachotafakari, hakuna ambacho anakumbuka. When I remember what the Lord has done. Kukumbuka. Kwa unapokuwa unafanya hivi ndani mwako utafakari. Unapokuwa unasema unaenda hata kama ni step ya pamoja tutasema tufanye hivi, unaponyosha mikono unatafakari. Usinyoshe mkono afu hujatafakari. No, no, no. Haina maana yote. Ndio maana watu ambao wanaweza kawa na sifu alafu watu wote wamenyosha mikono ila yeye atajisikia mkono mkaa hivi. Bosi kanisani. Ah, asante bosi. Sisi si wafanyakazi wako, eh? Hapa kuna maika zako ambao wakusubiri wewe bosi. Yaani kabisa kanisani mtu tunamsifu Mungu, watu tumechangamka tunatoa jasho, wewe yani wewe brother yuko na mkono mfukoni hivi. Au watu wanacheza step hata ajitikishi. Si moyoni pastor, wewe nipo. Yaani watu wana move wanaenda, yeye yuko pale pale. Nyosha mkono. Ipo. Hata mkono anyoshe mtu afanya hivyo. Wakati akiwa shule ya msingi, mwalimu akimpa adhabu anambia nyosha mkono juu. Ila kwa Mungu hataki kunyosha mkono wake juu. Akasema Pastor Chris, angalia watu wengi ambao kanisani wanashindwa kurespond kwa hizi movement za ibada, labda nyosha mikono, kupiga magoti, ndio watu ambao wakiwa kule nje wanasumbuliwa na vitu vingi vya ajabu. Maisha yanawasumbua, sababu kama usiponyosha mkono kwa Mungu, utanyosha mkono kwa vitu vingine huko nje. Usipompigia makofi Mungu wako, hii mikono itakuwa ni mambo mengine huko nje. Usipompigia Mungu magoti, kuna watu ambao huwa hawapigagi magoti kabisa. Kuna muda unaweza kupiga magoti, eh? Haya, kwa mfano Godi amevaa nguo yake nyeupe. Unasikia kabisa upo kwenye uwepo wa Mungu, unasikia moyoni mwako lala chini. Unaanza kufikiria nguo uliyovaa. Sema, kweli nguo, kweli Bwana amenigusa, lakini anatamani tangazo na kapeti, anasema mchungaji toke kapeti basi, eh? Tunalalia kapeti. Unajua kuna wale watu wanatamani kulala kwenye kapeti, ila hapa chini ambapo wamekanyaga, eh? Dada akapiga makeup yake nzuri. Kwa hiyo ibada inaanza hivi, hataki makeup itoke. Kwa hiyo ukuta anafanya, yani hajitikisi sana, sababu akitikisa sana ule uwanja leo mpaka asubuhi utatoka. Kwa hiyo ana namna fulani anasifu. Sasa watu wa Mungu ni zaidi ya hivyo. Kusifu Mungu inabidi usahau hata kama umevaa high heels, eh? Yaani hizi high heels huwa zinakuwa ukitoka kanisani. Ila ukiwa kanisani unaweza kutaka ukazivua kabisa, ukawa unaruka na mshangilia Mungu, yani you are free before the Lord. Kama zinakuzuia, kama ni saa imevaa na kuzuia, unavua unaweka pembeni. Yaani si kuna mtu ananielewa hapo jamani? Natamani kumsifu Mungu kwa namna fulani hivi ambayo yani hauangalii umevaa nini au umefanya nini. Muda ibada sikia ndani mwako Mungu akwambia piga magoti. Piga magoti, haya magoti ni jambo gani mbele za Mungu? Eh? Kama amekupa, unajua haya magoti yenyewe unayoyapiga, ambaye amesaidia unapiga magoti ni Mungu mwenyewe. Kuna mwingine ambaye alivunjika mguu hawezi kukunja goti hivi, hawezi. Nakumbuka pikipiki nilipata ajali fulani hivi ndogo mwaka jana, nilikuwa siwezi kupiga goti, siwezi kukunja magoti hivi. Ila siku moja Roho Mtakatifu akaniambia niombe nipige magoti. Nilipiga magoti kama saa moja hivi, naomba, nikasimama nikafanya kabisa, nikasikia, yani nikasikia kabisa Mungu ananifanyia hivi. Hapo ndo mahali ambapo nafika, haumsifu Mungu sababu unajisikia. Hatujisikii. Wala hatujisikii. Yaani sio muda wote hujajisikia kumsifu Mungu. Sio kila muda unajisikia ndani mwako kuna kawimbo kanaimba, unakaleta hata kama una attract ule uwepo yani. Hata kama usikii ndani mwako unavuta, unasema muda unaanza kuimba tu. Mtu anasema neno fulani nafasi unaunga pale. Umenifanyia nafasi. Yaani tuweke namna hiyo bwana. Amen. Kutafakari. Mtu ambaye anatafakari ni mtu ambaye anaweza kumsifu Mungu kwa kumaanisha. Watu wengi wanachanganya kati ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Naambia kumsifu Mungu unasifu kwa yale ambaye Mungu afanyaje? Ametenda. Kusifu sio nyimbo za kuchangamka changamka. No, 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 no. Sio hizo. Tunaweza tukaabudu hata kuanzia mwanzo mpaka mwisho tukawa tunamsifu Mungu. Yale Mungu alifanyaje? Ametenda, alitenda, anatenda na atatenda. Eh? Kila kumwabudu Mungu ni pale ambapo unakuwa unamtambua Mungu kwa jinsi alivyo. Kusifu yale ambayo amekufanyia. Kuabudu kwa jinsi alivyo. Na kuabudu wewe ni Mungu, kuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Oh, umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Na kuabudu, na kuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali Pa juu palipoinuka, wewe, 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 kila kitu kwangu wewe, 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 kila kitu kwangu wewe, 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 kila kitu kwangu. Kwa hiyo haumwabudu kwa sababu umeona akifanya jambo fulani, ila kwa sababu yeye ni Mungu. Hata kama hajajibu ulivyoomba, ila bado anabaki kuwa nani? Mungu. Wakati mmoja nasikia ile nyimbo ya Nishike Mkono, baba yetu Mwakasiga anasema kwamba unajua Mungu anabaki kuwa ni Mungu hata kama hajajibu ulivyomuomba, hata kama hajajibu ulivyotarajia ajibu, lakini bado anabaki kuwa ni Mungu. He's still God. Kwa hiyo unapomwabudu Mungu unatambua kwamba Mungu ni mwaminifu. Hata kama uliomba kwamba akupe kitu fulani, lakini bado unajua kabisa Mungu ni mwaminifu. Hata kama jambo fulani limechelewa, umekuwa unasema Bwana, hivi usikii maombi, ila bado Mungu ni mwaminifu wala hachelewi. Kwa hiyo unapomwabudu Mungu unamtambua Mungu kwa jinsi alivyo, wala si kwa sababu ambayo amekutendea. No, no, no. Kwa jinsi alivyo. Kwa kuna wakati ambapo unamsifu Mungu, lakini kuna wakati ambapo unamwabudu kwa jinsi alivyo, alivyokuwa mwaminifu, alivyokuwa mwema, alivyokuwa mzuri, alivyokuwa wa upendo, ambavyo amekuokoa dhambini, Amekujaza Roho wake Mtakatifu, amekupa lugha, unaomba kunena kwa lugha, una sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa kumshukuru Mungu pia ni kumwabudu kwa kutambua yeye alivyo. Yaani unatambua Mungu alivyo, yaani unakaa na Mungu unaanza kufikiria hivi, kama sio Bwana aliyekuwa pamoja na mimi ningefika hapa? Kama sio Bwana ningefika hatua hii ambayo nimeishika? Kama sio Bwana ningepata matokeo ambayo nimeyapata? Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nami, na ABC Gongo la Mboto waseme sasa. Kama sio Bwana, kama sio Bwana. If it was not for the Lord. Kama sio Bwana, kama sio Bwana. Kama sio Bwana aliyekuinua. Kuna wengine ambao kwa mahesabu yao usingeweza kuinuliwa wewe. Kuna wengine ambao kwa mahesabu yao usinge kukaa hivyo hivyo kaa hivyo. Kwa wengine ambao kwa mahesabu yao unajua Bwana, na mwingine kutafakari wema wa Mungu na Mungu alivyokuwa, unatambua kwamba Mungu ni mkuu mno. Is a much great God. Anapita wanadamu, anapita wazazi, anapita wajomba, mashangazi, anapita hata mpenzi, anampita, sababu Mungu anawaza zaidi ya hivyo. Kwa mwingine hapa anakuta anaumia, kaachwa na bebi wake wa muda mchache uliopita, Hata kama amekuacha, upo hai, bado ni mzima, ai, na sababu ya kumshukuru Mungu. Nipata tu ambaye akamshukuru Mungu hata mambo hajaenda vizuri. Haya, kuna mshikaji wangu anaitwa Amani. Sijui ameshafika Amani Robert. Sijamuona bado. Amani Robert Mungu alimsaidia akawa amepata bodaboda yake. Alafu siku moja akanipigia simu niambia, Pastor, bodaboda yangu imeibiwa. Nikasema what is this? Lakini kwenye hiyo situation hajaacha kuja kanisani. Bado anatambua hata kama bodaboda imeibiwa, bodaboda sasa na Mungu wangu. Mungu bado ni Mungu yule yule. Nini kimekupata ndugu yangu ambacho inafanya usahau kwamba Mungu anabaki kuwa yule yule? Hebu tafakari ndani mwako, Mungu anabaki kuwa yule yule. Kwa wengine ameanza mwaka wa kwanza chuo, yupo mwaka wa tatu. Hata leo kutafakari kwamba hivi kuna watu walianza nao mwaka wa kwanza, wengine walishindwa ada, wengine walishia mwaka wa kwanza, wengine dada mwingine alipata ujauzito labda, yani vikatokea mascenario mbalimbali, ila mimi leo nipo mwaka wa tatu na maliza semester ya kwanza. Haya, kesho naingia kwenye mtihani.
Unajua watu wapo focus kumwambia Bwana asante kwa ajili ya mitihani hii. Najua unanipa akili njema, akili nyingi sana Mungu ya kukumbuka kila kitu, lakini huyo mtu semester nzima hajamshukuru Mungu kwamba tangia semester imeanza Mungu alimpatia uzima, aliingia darasani kila siku, hajawahi kuugua, akafanya masomo yake akishindwa kuendelea. Kwa mtu ambaye anataka kuugua asiendelee na masomo. Leo imefika mwisho wa semester unafanya mitihani, focus yako kubwa ni Bwana, mtihani wa leo kesho nifunulie Bwana natoka wapi, kama alivyofunulia Elisha alivyokuwa amekaa kwenye ile nchi akaona yale zile mbingu ile mfalme, mimi Bwana nifunulie mtihani wa kesho, nifunulie. Unataka Mungu akufunulie alafu haujatambua kwamba tangia semester ianze yale Mungu amekufanyia mpaka sasa hivi imefika hapa. Kumshukuru Mungu ni kumwabudu kwa kumtambua alivyo. Yeye ni nani, anafanya nini? No, yeye ni nani, anatendaga nini? Sio kwamba amefanya, anatendaga nini. Ndio maana tumia kumshukuru Mungu kabisa ukaona, unajua moja jambo ya kumwamini Mungu ni kwa namna ya kumshukuru. Kuna yale mambo tunaomba sema hivi, Baba nakushukuru kwa sababu nimepata mke mwema. Sio kwamba unasema unashukuru kama vile tayari unacho, yani nimeshapata, sio kwamba nitapata. Kwa sababu najua Mungu anasema kwamba apataye mke mwema amejipatia kibali kwa Bwana, alafu mke mwema kutoka kwa Bwana. Bwana umenipatia toka kwako. Yaani unamshukuru Mungu si sababu umeona kwa macho au umesikia, lakini unamshukuru sababu unajua hata kama hujaona bado Mungu anakulinda, bado Mungu anakutendea, bado Mungu anakufanyia wepesi. Kuna watu wengine ambao mkono wa Mungu uko juu yao, nashangaa kwenye shule hata hatumii nguvu. Anakuta akiangalia matokeo yake na namna anavyosoma avifanania, alafu labda anafikiri bado ni akili. Sio akili zako nyingi bro, sio akili zako nyingi dada. Kuna watu ambao wana akili kama za kwako, ila saa hizi hawajafika ulipofika wewe. Kwa hiyo niliposoma huko chini, nimesoma na watu ambao walikuwa na akili nyingi darasani kweli. Sasa hizi hata chuo hawapo chuo. Nimefika chuo kikuu pale UDSM, kuna jamaa fulani yupo shule ya msingi alikuwa anatuongoza darasani, anajua hesabu vibaya mno. Ila chuo mwaka wa tatu akafanya nasema nini ile, akapostpone masomo. Haja kumaliza, sisi tumeshamaliza chuo, tumesha anaweza kumaliza chuo. Ila tupo kwa shule ya msingi alikuwa anatuongoza pale, anasema hivi jamaa, hivi jamaa, this is a genius. Huyu ni genius kabisa. Ila chuo kikuu yaani mfumo ukamtema. Ila sisi wengine chuo kikuu yani unagusa kidogo tu. Upo ibadani, umeabudu Mungu vizuri, unarudi pale chumbani, unafungua madaftari yako, unashangaa kila mmoja unasikia, hebu anzia hapa, nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa. Alafu leo mtihani unasema, ah, hivi mwalimu nilikuwa naye chumbani pale, what happened? Kuna majibu, oh, sawa, okay mwalimu, sasa naomba nikufundishe kwamba kuna watu wa Mungu na kuna watu. Kuna wana wa Mungu na kuna watu. Unamjibia vile vile. Mimi kwa muda fulani namwambia Bwana, nataka nijibu kama makiskimu ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anasahisha sema, mbona hii ndio jibu langu? Mbona haya maelezo ndio kama ya kwangu kabisa, yani haoni pungufu, haoni tuliyopungua. Lakini sasa haufiki huko, unamwabudu Mungu kwa vile ambavyo alivyo. Ndio maana hapa tumekuja siku ya leo tumwabudu Mungu. Kuabudu Mungu sio nyimbo za polepole zile. Ni kutambua Mungu ni nani, anafanya nini na anatenda nini hata kama bado hujaona. Amen. Haya. Sasa jambo nimesema mambo mangapi? Oh, muda wangu umeenda. Nimalizie dakika kama 5 tu. Alafu nimruhusu mtumishi wa Mungu aje kutuongoza kwenye ibada yetu hii nzuri. Ehe. Kwa hiyo nimekwambia kwamba kumshukuru Mungu ni kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu ni kumwabudu Mungu. Jambo lingine kwa kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu ni kutoa dhabihu. Kumshukuru Mungu ni kutoa dhabihu. Ile Zaburi 118 mstari wa 21, kuna version inaitwa The Passion Translation. Zaburi 118 mstari wa 21, kuna version inaitwa The Passion Translation, anasema hivi, I will offer all my loving praise to you. Wow. And I thank you so much for answering my prayer and bringing me salvation. Umeona hiyo kitu? The Passion Translation. I will offer all my loving praise. Nitatoa dhabihu ya upendo wangu wa kukusifu wewe Mungu. Kwa kumshukuru Mungu ni kutoa dhabihu. Nasema kwamba kitabu cha Zaburi 50 nafikiri 15 anasema kwamba anaye mshukuru Mungu ndiye anayefanyaje?
Anayemtukuza. Zaburi ya 50 mstari ule wa 14. Kuna dhabihu za kushukuru. Yaani kuna mahali ambapo unafika haushukuru tu kama tu kumsifu Mungu, kama kumwabudu Mungu, lakini unashukuru kama dhabihu, unamtolea Mungu dhabihu ya shukrani. Ndio maana baada ya ibada hapa tutakuwa na muda mzuri kumtolea Mungu sadaka zetu za kumshukuru Mungu. Lazima shukrani yako iambatane na sadaka. Sasa nasema hivi, Zaburi 50 mstari wa 14. Tusome kwa pamoja, anasemaje? Tusome kwa pamoja, 1 2 3. Zaburi 50:14. Zaburi 50:14 anasemaje? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Rudia tena kwa sauti, anasemaje? Sasa nenda mstari wa 23. Nenda mstari wa 23 pale tumalizie, anasemaje? Anasema mtolee Mungu sasa. Haya, mstari wa 23 anasemaje? 1 2 mstari wa 23, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonesha wokovu wa Mungu. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu kama dhabihu, unapomtolea Mungu sadaka ya kushukuru, ni moja kitu ambacho kinaonyesha kwamba unamtukuza Mungu. Unamtukuza Mungu. Kwa kumshukuru Mungu pia ni kumtolea dhabihu ya shukrani. Kitabu cha Waebrania 13, Waebrania 13, Waebrania 13 mstari wa 15. Waebrania 13 mstari wa 15. Kwa hiyo leo hii pia tutatoa dhabihu ya kumshukuru Mungu. Maana unaweza kutoa jasho kama dhabihu yako, sauti yako kama dhabihu yako. Basically unapomshukuru mtu yoyote yule unaweza kumshukuru kwa kimoyomoyo. Eti jamani, kwa mtu ambaye huwa ashukuru kimoyomoyo, hamna, sio hivyo. Mtu akikupa hela anasema hivi, ashukuru kimoyomoyo. Lazima utoe sauti. Kwa hiyo sipendi watu ambao wanaimba kama vile wanamnong'oneza jirani. Hapana, toa sauti yako. Alafu usitoe sauti ili jirani akusikie. Toa sauti ili Mungu afanyaje? Baba yako akusikie. Kwa hiyo unapoimba sauti maana yake alama sauti yako ni sauti yako kwa ajili ya nani? Alafu Mungu ni Mungu, anasema Boaz Duncan, ni Mungu tu pekee ambaye anapenda kelele. Mungu pekee anapenda nini? Kelele. Hao wengine hao wafalme, hao wakuu hao, hata mimi mchonjo wangu sipendi kelele. Napenda nitulie. Ila Mungu anapenda kelele. Kwa hiyo hii tutoe sadaka yetu ya kelele kwa Bwana. Amen. Amen. Haya, Ibrania 13:14, tuone jambo moja hapo la kwamba kuna kutoa dhabihu ya kumshukuru Mungu kwa sifa pia. Anasemaje hapo? Tusome kwa pamoja Ibrania 13:15. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Ndio kwa sauti anasemaje? Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Kwa hiyo kuna mdomo pale, lazima uungame, useme, ukiri, uconfess. Kwenye ile Zaburi 118 kuna version fulani hivi inaitwa Amplified Classic, nikupeleke pale dakika moja kabla sijaendelea. 118 mstari 21 pale pale kuna version moja inaitwa Amplified Classic, anasema kwa habari ya confess. Yaani naomba washirika wangu tu na hii U version, hii Biblia inaitwa U version. Nataka kushangaa mshirika wangu uko hapa hauja download Biblia inaitwa U version. Download simu yako. Tusione mambo kama hayo, tunakuwa tunaenda pamoja. Ndio mchungaji wako sasa, ndio lazima usome Biblia. Lazima usome version mbalimbali. Lazima usome version mbalimbali kama una Anasemaje kwenye Amplified Classic? Anasema I will confess, praise and give thanks to you. I will confess, nitaungama. Kwa hiyo kumshukuru Mungu ni kuungama kwa tunda la midomo yako. Unamwambia Bwana asante, sio asante kimoyomoyo. No, no, kwa mdomo naungama. Kwa hiyo tunapotusifu Mungu hapa, lazima tuungame kwa midomo yetu kutaja matendo ya Mungu ambao tunatafakari pia ndani mwetu. Uzuri kutafakari huwa hakuzuii na kuungama. Kwa hiyo kama unaungama huku ndani mwako unafanyaje? Unatafakari. Na hivyo ninavyokuona siku ya leo kwamba tutakuwa naungama na kutafakari na kumsifu Mungu kwa jina la Yesu. Sasa tuje pale Ibrania, I love that verse. Anasema kumtolea Mungu dhabihu za sifa daima. Na moja kitu ambacho niwaambia, nikiwaambia jamani, Natamani tuwe watu wa kumsifu Mungu daima, tuwe watu wa kumshukuru Mungu daima. Hii ndio sifa ya watu kama kina Bishop David Oyedepo. Bishop David Oyedepo wakati mmoja yupo na Papa Kenneth Copeland, wanatembea kwenye ile sehemu yao pale ya pale Canaan Land, sawa? Watu wanatembea, Kenneth Copeland akasema kwamba Bishop Oyedepo, nimekuobserve tangia tumeanza safari, umesema zaidi ya mara 76 ndani kama saa moja tu, asante Yesu. Kuna muda tunaongea tu, thank you Jesus. Kama msikia Bishop Oyedepo kwenye video zake, ile thank you Jesus anataja mara nyingi. Thank you Jesus. Anahubiri atakuja thank you Jesus. Kwa nini? Thank you precious Jesus. Anasema hivyo, thank you precious Lord. Yaani kwa nini? Ni mtu ambaye moyoni mwake daima kuna kuendelea kuungama kwa njia ya shukrani. Kwa hiyo neno haipasi kuisha liishie ibadani leo. No. Haipasi shukrani iishie ibadani. Natamani mtu mmoja mahali hapa atoke na huu moyo wa shukrani ndani mwake. Unapokuwa umeamka asubuhi unamshukuru Mungu, asante Yesu. Unapotembea unamshukuru Bwana, asante Yesu. Unapokula, asante Yesu. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, kipindi kifika mpaka tukiangalia message namwambia thank you Jesus, thank you Father, thank you Holy Spirit. Yaani ni message ya kusalimiana. Thank you Jesus, thank you Father, thank you Holy Spirit. Namna ambavyo unatambua kwamba Mungu yupo na wewe, namna ya kuutunza uwepo wa Mungu ni kuwa mtu kila wakati usema asante Yesu, asante Yesu. Mimi huwa nikiingia ofisini kwangu pale, naingia na nafungua mlango hivi, thank you Jesus. Natoka, thank you Jesus. Nakaa kwenye kiti changu pale cha kuzunguka kiti, unajua viti vya nakaa pale, thank you Jesus. Yaani kuna namna nimeifanya kuwa maisha yangu, sio mpaka niwe ibadani nimshukuru Mungu, sio mpaka niwe kwenye muda wa maombi. No, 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 no. Unaweza kama unatembea unamshukuru Mungu, unaenda Kariakoo unamshukuru Mungu, upo kwenye mtihani darasani unaona swali ambalo ulielewi, thank you Jesus. Mambo yanaenda ambavyo umetegemea yaende, thank you Jesus. Yanaenda ambavyo, oh, thank you Jesus. Na imani leo tutoke ibadani mahali hapa, moja kitu cha kwanza, jifunze kukumbuka, usiwe mtu kusahau. Jifunze kutafakari. Jifunze kwamba unaposema kumsifu Mungu ni kutaja yale ambayo ametenda, ameyafanya. Jambo lingine, kumwabudu Mungu ni kutambua jinsi Mungu alivyo. Lakini jambo lingine kubwa zaidi kwamba muda wote tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Tudumu kwenye kumshukuru Mungu kila wakati, kila wakati, kumshukuru Mungu kila wakati, kwa kila jambo limeenda ambavyo ulitegemea liende, unamshukuru Mungu. Nipate watu ambao wanamshukuru Mungu mahali hapa. Amen. Amen. Sasa leo tunaenda kuanza hapa, ila sasa kutoka hapa, haya yawe maisha yetu kwa jina la Yesu. Pokea neema kumshukuru Mungu kila wakati kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuwa na moyo wa shukrani kila wakati kwa jina la Yesu. Fanyika mtu wa ibada kwa jina la Yesu. Mtu wa ibada ni mtu anayemshukuru Mungu kila wakati. Mtu mwenye ibada ni mtu ambaye afanyaje? Anamshukuru Mungu kila wakati. Nionyeshe mtu ambaye ana moyo wa ibada ni mtu ambaye ana moyo wa kumshukuru Mungu kila wakati. Kila wakati anatambua kwamba it is not me, sio mimi, sio mimi. Aidha anatembea, yupo kazini, sio hii kazi kwamba nimepata kwa akili zangu, kwa nguvu zangu. Ni Mungu amenipatia. Amen. Kwa hiyo jambo lingine hapa anasema kwenye Ibrania 13:15, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, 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 daima. Kiingereza sema continually, continually, constantly, constantly, at all times. Tuendelee kila muda, kila wakati. Yaani kama vile paa ilivyokuwa constant, kumshukuru Mungu kuwe constant kwako kwa jina la Yesu. Kama vile paa ilivyokuwa constant, kumshukuru Mungu kuendelee kwako kwa jina la Yesu. Kama ambavyo majira huwa hayabadiliki, basi hatupasi kuacha kumshukuru Mungu kila wakati. Kwa tutoke mahali hapa na hii dhana. Ndio maana wakati mwingine unakuta hata kama hujisikii unaweka hata nyimbo za background za kumsifu Mungu, za kumshukuru Mungu. Sababu gani? Unajua ni Mungu yuko na wewe, ni Mungu amekusaidia, nimeupata msaada kutoka kwa Bwana, hivyo nimesimama hata leo hivi. Watu ambao wanaweza kusimama kwenye wokovu, kwenye biashara, kwenye huduma ni watu ambao wametambua wameupokea msaada utokao juu, msaada utokao kwa Bwana. Amen. Amen. Amen.